Leo tumemaliza uchaguzi. Masuala yote yaliyohusiana na uchaguzi mwisho wake baada ya kutangazwa walioshinda. Hatuna tena suala la uchaguzi. Tuna kazi kubwa ya kukijenga chama chetu. Tuna kazi kubwa ya kujenga mkoa wetu. Tuna kazi kubwa ya kujenga umoja wetu. Hatuwezi kutawaliwa na kilichotokea katika chaguzi katika nyakati hizi zilizopita za kutafuta uongozi. Napenda niwape taarifa. Watu wengi mtakwenda kusema Mlao kashinda. Sipasi kuwa mimi ndio mshindi. Inapaswa kuwa CCM imeshinda. Na ili CCM ishinde, sisi sote tuungane kutafuta ushindi wa CCM. Hakuna ushindi wa Mlao, hauna maana yoyote, na hakuna ushindi wa Mchengerwa, hauna maana yoyote. Ushindi wenye maana kwetu ni ushindi wa CCM. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Mama Samia ndio kiongozi wetu, ndio kinara wetu katika uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Kila siku anatuelekeza, hatupaswi kwenda nyuma ya maelekezo yake. Lazima tufuate anayoyasema kwa vitendo, tusibaki nyuma kwa ubinafsi wetu. Ndugu wanachama na ndugu viongozi, juzi nilipoitwa kupewa barua ya uteuzi, nilimsikia katibu wa mkoa akisema mkoa wetu hali yake sio nzuri, kwamba sasa ni mkoa wa pili kutoka mwisho. Na
Ulikuwa miezi 4 iliyopita.
ilikuwa miezi 4 iliyopita mkoa wetu ni wa pili kutoka mwisho. Kumbukumbu zangu hapo zamani nilipokuwa mwenyekiti, mkoa wetu ulikuwa miongoni mwa mikoa 10 bora na nafasi yetu ilikuwa ya 7. Sasa viongozi wenzangu, lazima tujue kazi tulionayo. Lazima tutafute nini kimetufikisha hapo. Nataka niwaambie, mimi si muumini wa magomvi. Nataka niwaambie, mimi si muumini wa magomvi. Magomvi katika kipindi hiki hayawezi kupata nafasi, maana hawezi kutuletea maendeleo, hayawezi kutuletea umoja, hayawezi kutuletea mshikamano. Niwaombe wenye magomvi muanze kufikiria kupatana, na kama hamwezi kupatana, tafuteni watu watawapatanisha, na kama hakuna watu wa kuwapatanisha, taratibu, kanuni na sheria zitafuata, kwa sababu jambo la magomvi si la dharura, mnalipanga wenyewe, mnalikusudia hasa mgombane. Hatuwezi kuendesha mkoa wa Pwani kwa mafanikio tukiwa na magomvi. Magomvi yatakuwa ya kibinadamu baina ya wewe na mtu mwingine, hayahusiani na chama chetu. Tumekutanika hapa kwa sababu ya chama. Vingine wewe ungekuwa Miono, mimi ningekuwa Kisiju, mwingine ingekuwa Mzenga na kadhalika. Hatuwezi kuharibu chama cha watu kinachotegemewa na Tanzania na dunia kwa sababu ya magomvi ya watu wachache. Nawaomba sana, nawaomba sana. Hapa katikati nimeambiwa Wakati na wania hapa, oh, Mlao mkorofi, Mlao mkali, Mlao hapendi watu. Hapana, tuna chama tumepewa kwenye dhamana, tunataka tukirudishe kwa wengine kikiwa salama. Lakini na mimi niseme kwamba na mimi ni binadamu, naweza kukosea. Katika hii halmashauri ambayo imechaguliwa leo ina watu wa aina mbalimbali wenye maarifa mbalimbali. Hatuwezi kukaa tukashindwa kuambizana. Nataka niwaambie viongozi wenzangu tutakaokuwa kwenye halmashauri kuu ya mkoa, viongozi tutakaokuwa kwenye kamati ya siasa, tusiogopane kuambizana mambo yanayoweza kusaidia chama chetu, hata kama jambo hilo analitaka mwenyekiti au anataka mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Kama halina manufaa lazima tuambizane, ila tunaweza tukaambizana kistaarabu tu kwamba hebu litizame vizuri jambo hilo, Mneki, unadhani linafaa hilo? Kama binadamu atajua kuna jambo hapa. CCM oye! Wanachama wenzangu, naamini mmefurahi sana, lakini furaha isizidi kiwango. Kila kitu kinachozidi katika kitu kingine kinakuwa tatizo. Tumalize furaha yetu hapa, tukajipange kufanya kazi za chama. Lakini nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa kunipa kura. Kura zimenifariji. Lakini nimewasikia baadhi ya watu wamepita katika maeneo wanasema mimi nakwenda kuwa mwenyekiti wa watu. Ni kweli nyie wote watu. Siwezi kuwa mwenyekiti wa watu mbili walio porini, hapana. Nitakuwa mwenyekiti wa watu. Lakini kama maana yao kwamba nitakuwa na uwenyekiti wa mtu mmoja peke yake, maana hiyo mnakosea. Siwezi kuwa hivyo. Ila siwezi kumuonea mwenye haki yake kwa kukuridhisha mwanachama mwingine. Hilo sifanyi.
Kwa fursa hii kuwashukuru sana.
Lakini jambo la pili,
Kura ambazo nimezipata, ushindi niliopata karibu 92% ni deni kubwa sana kwa mkoa wetu huu wa Pwani.
tunafanya uteuzi wa mwisho wa wanachama watakaogombea nafasi ya uongozi kwa katiba ya chama.
Nataka niwathibitishie kwamba chini ya uongozi wa mwenyekiti wetu hapa tutakwenda kufanya kazi, tutakwenda kukiimarisha chama chetu, tutakwenda kukiimarisha chama kuanzia ngazi ya chini kabisa, kwenye mashina, kwenye matawi, kwenye kata na maeneo mbalimbali.
Kamati ya siasa tumekaa hivi, tulitoa mapendekezo, sasa sheria, lakini ile ratiba ya kutoa kufanya iftitah inafika mwisho leo. Kwa hiyo wameshauri kama itakupendeza tufanye halmashauri kwa ajenda moja tu ya kupitisha yale majina mawili, alafu tuje kuchagua kamati yako ya siasa.
Niwashukuru sana kwa kuniamini. Lakini pia pamoja na shukrani hizi, lazima nitambue kwamba kwa namna ambavyo tumeendelea kufanya kazi kwa pamoja, kwa namna ambavyo ninyi mmeniamini, lazima nitambue mchango wa mtu muhimu sana katika siasa zangu.
Nadhani nikupe muda ili tupate kujuana, tumeelewana eh? Alafu yake unaweza kujichagulia hata zile nafasi zako kwa wakati utakaoona inafaa. Maanake mimi nimekupa uhuru kwa ratiba ile ya kuwa ni nafasi tatu za kuongeza wajumbe wako halmashauri, lakini nataka hilo lifanyike kwa tizama mtu ambaye unahisi yupo anaweza akakusaidia katika chama chetu.
Lazima nitambue mchango wa mtu ambaye amekuwa akinipa elimu, lakini amekuwa mshauri wangu namba moja katika siasa, na huyu si mwingine ni Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir.
Haina shida. Haina shida.
Ninamshukuru sana yeye kwa sababu ana mchango mkubwa sana kwa namna ambavyo amekuwa akinishauri kuwa karibu na wajumbe, lakini pia namna ya kuendeleza kuijenga pwani yetu, namna ambavyo sisi tunatamani kuiona pwani ya kesho ni pwani ya kijani, namna ambavyo tunatamani kuiona pwani yetu tunaongeza umri wa chama chetu. Kama tulikuwa na miaka 20 ya kutawala au kuongoza kwa Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu wa Pwani, sasa fikra zetu zitupeleke kwa miaka 50, miaka 100 ndani ya Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu huu wa Pwani. Lakini sio hilo tu, mipango na mikakati ambayo tutakuja nayo pamoja na mwenyekiti ni pamoja na kukijenga chama, kukiimarisha chama, kuendeleza na kuanzisha mafunzo mbalimbali, kuongeza uzalendo kwa wana CCM katika mkoa wetu huu wa Pwani, kukamilisha miradi mbalimbali ambayo ilianzwa na wenzetu. Haya pamoja na mengine ni sehemu ya mpango mkakati ambayo mimi na mwenyekiti wangu wa mkoa wetu wa Pwani tutakuja nayo ili tuweze kukiimarisha Chama cha Mapinduzi katika mkoa wetu huu wa Pwani. Baada ya kusema maneno haya, Ninawashukuru sana wajumbe wote katika wilaya zetu zote ambao kwa kweli mmefika hapa mapema kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika. Naomba nichukue fursa hii kuwatakia safari njema, mrejee salama katika maeneo yenu. Nawashukuru sana. Lakini mwisho kabisa, tarehe 14 na tarehe 15 kwa ridhaa ya mwenyekiti, basi kule wilaya yetu ya Rufiji tunategemea kuwa na jambo letu, jambo la Rufiji, lakini jambo la mkoa wa Pwani na jambo pengine la kitaifa la Bibi Titi Mohamed. Na nichukue fursa hii kuwakaribisha wajumbe wote wa mkoa wa Pwani, wale ambao watakuwa tayari kufika, basi katibu wetu wa mkoa wa Pwani tutakuomba uratibu zoezi hili ili wajumbe wote wa mkoa wa Pwani waweze kufika Rufiji. Tutakuwa na jambo kubwa tarehe 14 na tarehe 15.